Jambo la kwanza ni kwamba kuna shida katika ile training ya watu wetu, kwa sababu hawana meli ya kufanyia practicals. Utakuta ya kwamba unamfunza mtu theory, ni kama kumfunza mtu kupika ugali kwa darasa bila practical. Unamwambia haya, unamwonyesha slide, weka maji kwa sufuria, washa, ikiboil weka unga, koroga mara sita, mara moja, koroga mara nyingine kwa upande wa pili kulingana na mahali umetoka. Najua wengine wanakoroga mara, alafu pindua, ikiwa nyeupe ikishikana basi imeiva. Haya basi sasa umekuwa mpishi hodari, nenda ukapika ugali. Haiwezekani, lazima kuwe na practicals. Kwa hivyo hiyo training ambayo inafanywa kule Mombasa na hizi seafarers, it is not real training unless it's practical. Kwa hivyo jambo ambalo nitafanya mimi na watu wangu ni kuhakikisha kwamba tumepitisha ya kwamba wale wenye meli wanaweza wachukua watu wetu wafanye practicals bila kuitishwa pesa ya kuwalipa. Umeelewa? So it's part of the training because unakuta ships don't have the money to employ people for that training. What we want is, nataka watu wetu wakitoka shule wakihitimu wawe ni plug and play, wamehitimu. Then it will make our people more lucrative for the international market. So we work on that. Bandari Academy, Kenya Maritime Academy na wengine tufanye kazi pamoja. Jambo la pili ni kusema ya kwamba lazima tuongee kuhusu mishahara. Mishahara lazima iwe reasonable. Mtu anayefanya kazi kwa bahari alipe mishahara ambayo ni reasonable, lakini sio mishahara ambayo inamvunja yule ambaye amemwandika kazi, ambaye anafunga kampuni yake. Bruno hapa amesema ya kwamba kuna zile rates zimesetiwa za ng'ambo, si ndio? Kuna rates za ng'ambo na rates za hapa. Lazima tuangalie huyu, sisi kama wananchi wa Kenya tunawezaje kuwalipa watu wetu mshahara ambayo mtu atatoka hapo asikie yuko sawa, si ndio? Alipo vizuri. Lakini wakati mwingine sio mshahara peke yake, ni the working conditions. Unaweza lipwa pesa ndogo, lakini the working conditions are comfortable, they are safe. Uko na medical insurance, kuna mahali pazuri pa kulala, ukiumia utatibiwa vizuri, unapata proper holiday sessions, ndio? The working conditions also have to. And so the Wages Council tufanya kazi na nyinyi vizuri to ensure kwamba the industry is comfortable, the workers are comfortable, the employers are comfortable, government is comfortable. Kuna pia jambo la inspection, jambo la muhimu kuinspect, kumaanisha kwamba meli zetu ziko katika ile standard ambayo zinatakiwa kuwa, working conditions are okay. So hiyo ni kazi ambayo utaweza kuifanya. Kuna jambo lingine pia ambalo limenikera kidogo, ni jambo la ID. Unajua kama wewe unafanya kazi kama askari wa polisi, unapewa identity card ya askari wa polisi. Ukienda mahali unaoneshana wewe ni askari wa polisi au wewe ni daktari. Seafarers pia kuna ile inaitwa Seafarers Identification Document, SID, yenye magnetic chip, computer chip hapo unaweza itumia ukienda nchi fulani, ukitembea unaweza ruhusiwa. Kama hauna hiyo identity card ambayo inapeanwa na serikali ya Kenya, inamaanisha kupata kazi hata kwa meli kubwa kubwa, hiyo sahau. Sahau kabisa. Kuna Wakenya wengi hapa wanapaswa kupata, na hii imekuwa imekwama kwa government bureaucracy, na mimi nitaifuata na ndugu yangu wa Maritime, nitaifuata pia kwa baraza la mawaziri kuhakikisha kwamba tumewapa hawa vijana haki yao, sababu serikali ikivuta miguu kwenda polepole imekiuka haki ya vijana. Rais wetu tayari ameshatoa directive, sasa ni kuwasukuma sukuma wale public servants ambao wako hapo waharakishe hiyo kazi kidogo, ndio watu wetu waweze kupata haki yao. Mwisho nikusema hivi, mimi kama waziri wa mambo ya wafanyikazi, mimi nataka watu wetu wapate kazi. Na sasa kazi ni nne. Kazi, classification ya kazi katika nchi yetu ni nne. Kuna kazi kwa ground, hii tunaifanya hapa, unakuta kazi inafanywa kwa mjengo, kwa industries, kwa maofisi, tuko hapa kwa ground, kazi kwa ground. Kuna kazi pia majuu, watu wanaingia, wanaenda wapi? Wanaenda ng'ambo, wanafanya kazi ng'ambo, ambao sisi tunapeleka watu wanafanya kazi katika nchi tofauti, wanachukua pesa nyumbani, wako kazini. Kuna kazi mtandaoni, watu wanakaa online work, huko nyumbani, wakati wengine wamelala, uko kazini, wakiamka unalala, inakuwa wanataka 24 hour economy. Online jobs are plenty, na nitazunguka katika nchi yetu ya Kenya nikiwaambia vijana wetu, wacha kukaa hapa chini, fanya kazi ukingojea kazi ya ground, kazi ya ofisi, fanya kazi hapo kwa mtandaoni. Lakini pia nataka kutangaza kwamba kuna kazi baharini.
Kuna kazi pia baharini. Seafarers, it is a huge industry in this world. From the fishing industry, from the transportation industry, from the container industries. Seafaring is a huge industry. Cruise ships. Nataka warembo wetu, vijana wetu wanaandikwa kazi kwa Cruise Ships International wakiwa na hiyo SID card, si ndio? Wanapata kazi. Kazi baharini ni kazi kubwa, kazi kubwa yenye pesa nyingi. Kwa hivyo tunasema kazi sasa ni nne: kazi kwa ground, kazi majuu, kazi mtandaoni na kazi baharini. Na mimi nikiwa kama waziri nimepewa kazi ya kuhimiza wafanyikazi, watu wetu wamepata kazi, nitahimiza hizo sekta zote zinafanya kazi kwa njia ambayo inafaa kabisa. Na nimefurahi ya kwamba wameuliza wanataka kwenda trip ya kufanya benchmarking, na sio lazima muende London, mnaweza angalia wamefanya vipi pale Lake Victoria, Jinja, Uganda, wamefanya kazi hapo. Tuangalie ndugu zetu wa Mozambique pia, tuangalie ndugu zetu wa Afrika Kusini. Pengine itatufaa sana tukienda Ghana, tuone vile Ghana wamefanya ama Nigeria, si ndio? Waafrika wenzetu shida zao ni kama zetu, si ndio? Ukienda kule London wako na historia ya miaka 300, 200, wako na computer system different. Wanasema we want to come and inaugurate this computer system that will cost us half of the budget of the Republic of Kenya. Impossible. So tuangalie what is realistic. You know, some of the tiger economies, how are they doing it in Singapore? How are they doing it in Malaysia? So we want to benchmark with realistic benchmarks about tuende tufanye benchmarking, na naona captain hapa nafikiri utaweza kuongea na wewe na yeye lot tuone vile we can facilitate some of that benchmarking. Our Labor Commissioner amesema anataka kuwa kwa hiyo benchmarking, kwa hivyo tutampatia hiyo kazi ya kutafuta hiyo pesa.